Miaka 3 iliyopita niliona vision. Katika hiyo vision niliona kuna mlango umeweka hapa madhabahuni. Mbele tu ya huo mlango kulikuwa kuna malaika wawili, mmoja kushoto, mwingine kulia. Roho Mtakatifu akaniambia waambie watu wapite. Wakati watu wanapita kwenye ule mlango, wale malaika wakawa wanaleta ile demonstration. Mtu akiwa na mapepo, akiwa na shida, labda na ugonjwa, vitu vinafumuka pale. Nikawa namuuliza Mungu ni nini, na Mungu akaniambia kwamba lazima ufanye. Kapita mwaka wa kwanza, kapita mwaka wa pili, nikamwambia Mungu, kama ni wewe nataka ujithibitishe. Na kama mnakumbuka sana, kuna siku moja nilileta viti vikakaa hapa madhabahuni. Kila mtu aliyekuwa anakaa kwenye hicho kiti, kuna vitu vilikuwa vinamtokea. So kwangu mimi ilikuwa ni sehemu ya assurance. Ukapita huu mwaka, nikasema sasa hili swala inabidi nimuulize Apostle Makanisa. Wakati namuuliza Apostle Makanisa, akaniambia hicho kitu ni Mungu alikiweka ndani yako, inatakiwa ukifanye. Kwa hiyo nikapata uthibitisho, tukaingia kwenye maombi, tukaliombea sana, Mungu akalipa kibali. Sasa Jumamosi ya kwanza ya mwezi ujao tutaweka huo mlango hapa, tutakuwa tunaiweka mara moja tu kwa mwezi, na sio kushare kwa watu wengine ili waweze kuja, lakini pia tutaweka na kwenye TV yetu. Mungu awabariki sana.